Swala la Zuchu kushindwa kabisa kulala mwenyewe kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, bi mkubwa mamake mzazi Bi Hadija amezungumza pia kwake, lakini pia Chibu Dangote ana maoni gani kwenye hili? Diamond Platnumz anahusishwa kipindi hiki. Hivi sisi tukiwa kama watu wazima inabidi tupunguze pia mabaadhi ya maswali au vipi? Unadhani kwa nini imejitokeza hili swala mpaka mamake mzazi na Zuchu mwenyewe kufunguka kwamba sasa hivi anasikitika sana kwa sababu mwanae eti analala peke yake? Zuchu tangu ameanza kuishi mwenyewe, unadhani siku zote analalaga na nani? We bi mkubwa we, Bi Hadija, hapa kuna jambo hapa, kama mmetupiga hivi sio mbaya. Unafahamu kama Chibu Dangote pia ameshaingia TZA Tanzania tangu juzi kati, na alikuwa bungeni jana kwa ajili ya kupiga iftari pale na wabunge au vipi? Lakini kwa bahati mbaya basi, unajua hichi kipindi hauruhusiwi pia kulala na mwanamke ambaye haujamuoa, si tunaitaga kuzini. Kwa hiyo Chibu, kwa sababu hiki kipindi ni cha Ramadhani na ni mfungo pia unaenda vizuri hivyo, yani mimi naamini bro pia anaheshimu misingi, so hawezi kufanya hizo mambo. I think that's why pia bi mkubwa Bi Hadija amefunguka kwamba anamwonea mwanaye huruma, eti Zuchu anasikitikiwa kwamba atalala peke yake. Zuchu ameposti clip ya video ambayo inamuonyesha bi mkubwa Bi Hadija ambaye anamsikitikia na kumwambia da, anakosa la kwa sababu mwanaye sasa hivi analala peke yake. Sasa siku zote alikuwa analala na nani? Ngoja nikupange. Kuna kulala na mwanamke mwenzako, hiyo pia tunaitaga unalala peke yako. Au kuna mabraza ambao mnakaa kigetogeto afu unalala na wana shazi, yani unajua wana kibao ile tunaita yani wewe unalala mwenyewe tu. Wataalamu wa mambo wanasemaga unalala kama kibaiskeli fulani hivi, yani wanakutupa tu. That's why pia raia hapa amekuja juu. Mimi sijalaumu wote ambao nimeona ujumbe zenu mnasema sasa hapa tunaanza kuamini kwamba mfungo unawazuia watu kulala wawili, yani Zuchu pamoja na Chibu. And Chibu amerudi pia juzi kati na tuliona kuna zawadi ambazo Zuchu ameletewa ikiwemo makeup moja ya bei ghali tu kutokea ughaibuni, na Diamond alikuwa London. Sasa kumbe nini? Penzi bado limetaradadi ile kinoma noma. So bi mkubwa Bi Hadija Omar Kopa yeye anasema sasa hivi hana raha kwa sababu mwanae analala peke yake, na Watanzania wakagi kinyonge kabisa, wamepita naye hivyo yani wanasema hapa na pita na maoni, baadhi ya watu wanasema hii ni ushahidi tosha mama kwamba mwanao huwa analala na Chibu. So sasa hivi unasikitika eti kwa nini analala peke yake, wakati nyumbani kwake pia tunafahamu Zuchu yuko na wafanyakazi ambao anaishi nao. Hila kulala peke yake umetupiga hapa. Na imekuwa ni kama siri hivi ya hili penzi, yani kuna vitu vinakuja vinakataa, yani kuna time ambapo wao wanakubali, lakini kuna time pia wanazungusha kidogo maneno. Wewe unadhani ni nini hiki? Mbona kama tunapigwa hivyo yani. Sasa fahamu pia kwamba Chibu tangu amerudi hapa TZ pia amekuwa mnyonge mnyonge hivi. Kwenye ujumbe ambao ametoa Bi Hadija mamake na Zuchu kwamba anamsikitikia Chibu kwa nani bidada Zuchu kwa kulala mwenyewe. And ukizoom vizuri utagundua pia kwamba hapa mpaka Chibu anahusishwa, yeye mwenyewe anasikitikiwa kwa sababu analala mwenyewe. Kwa sababu hata Chibu sasa hivi halali na mwenzake, kwani shingapi? Sasa yeye atalalaje na mwenzake wakati mfungo ndo huu? Kwa hiyo hii inawahusu wote hii. Chibu bwana Bongo kama Ulaya. Tuseme basi pole, tuungane na Bi Hadija wote tusikitike, tumsikitikie Zuchu analala peke yake. Huyo analalaga naye siku zote sasa. Braza ambaye tuliona mikono yake wakati imeleta zawadi ile ambayo alikuwa ameletewa Zuchu pale, na zile kucha, je, si Chibu yule? Hivyo yani sasa sio mbaya, sisi ni wataalamu wa kupekenyua, tutapekenyuka tu, tutafahamu. Najua connection zitavuja tu, ngoja tufichwe kidogo afu tutajua. Kwa nini bi mkubwa anamsikitikia Zuchu kulala peke yake kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Lakini pia niwakumbushe Waislamu wote duniani, haina maana kwamba eti mfungo ukimalizika basi ndio ile michezo iendelee. Kama haujaoa usizini tena, ukitubu madhambi yako tulia, tafuta mwenza wako, fungeni ndoa, maisha yaendelee. Kama umri bado hauruhusu, basi pia waendelea kupambana kwanza, unajua zile uweze kupambania maisha, na age ikifika basi unampata mwenza wako, maisha yanakuwa yanaenda fresh tu, au vipi? Kusubiri ni bora zaidi kuliko kuharakia mambo. Mimi najua vile ambavyo vijana mnasubiri Idi ifike afu mfanyenu, si tunawaonaga kwenye mabichi huko. Sio mbaya, kaa karibu na Gossip Unlocked, tukana mambo kibao pia Kukufahamisha dakika ni chache tu kutokea sasa hivi tutarudi hapa kukupa new updates ambazo zimetufikia hapa mezani. Make sure that umesubscribe TV yako pendwa, lakini pia umeturn on notification kengele. Nyumbani kwetu TZA wananiita Samba. See you next time.